Aliyekuwa waziri mkuu na mgombeaji wa kiti cha mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC amejitokeza na kuunga mkono kampuni ya Adani ambayo imehusishwa na upanuzi wa uwanja wa Jomo Kenyatta JKIA. Raila Odinga anaipa sifa kampuni ya Adani na kusema kuwa historia yake imekuwa ya kufana katika mataifa tofauti tofauti na kutaka Wakenya kuweka imani yao kwayo.
There need to be transparency in dealing with these issues. Otherwise, you're likely to try to condemn very reputable companies. As we see stories like Adani Gate. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. But do not begin to condemn innocent companies who are basically doing normal commercial transactions.
Kwa upande mwingine, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anaipinga vikali hoja hiyo.
We want to assure Kenya that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. We shall fight in parliament, we shall fight them in court, we shall fight them on the streets, but we will never surrender our country to these latter-day merchants of Venice.
Nilipata nafasi ya kuzungumza na mwanabiashara mmoja Nairobi Gikomba, na haya ndiyo aliyoyasema.
Kwa majina naitwa Kenneth, muuzaji minji hapa soko ya Gikomba.
Kumi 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 hapa.
Maoni yangu ni moja, kuliko kuuza uso uwanja wa Jomo Kenyatta, kujeni hapa soko mtengeneze soko letu, mtuchimbie visima, watoto wetu mtupelekee watoto wetu shule.
Weka sawa, kumi kumi. Kumi kumi kumi. Kumi bei, kumi bei, kumi bei.
Hatutakuwa na mambo mengi sana na nyinyi.
Linalobaki kinywani mwa Wakenya ni je, ni manufaa gani watakayoyapata uwanja huu unapopokezwa kwa wana Adani? Kevin Busolo, Radio 47, Nairobi.